Asubuhi.
Mtume wa Waislamu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anazungumza maneno makubwa na mazuri sana. Anasema, yoyote mwenye kumkosea Mungu siku ya Idi ni sawa sawa na mtu aliyemkosea Mungu siku ya Kiyama. Man asa Allaha yawma al-Eid fakaannama asahu yawma al-wa'id. Maneno makubwa sana. Mtu anayemkosea Mungu, mtu anayefanya jambo lolote taratibu na kimaadili siku ya Idi, mtu huyo ni sawa sawa na mtu aliyemkosea Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo siku ya Idi ni siku takatifu. Siku ya Idi ni siku kubwa. Siku ya Idi ni siku ya kufurahi ya jambo kubwa ambalo Mungu amewapeni, mnashukuru neema zake. Sasa sidhani kama ni busara kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo yanamkera Mungu. Kwa hivyo Idi yetu tuisherehekee kwa yale yote ambayo Mungu anayapenda. Mungu anapenda majirani. Tunasherehekea Idi yetu sisi kwa kupika pilau nzuri nzuri kwenye majumba yetu. Pilau hizi zitoke kwenye nyumba za Waislamu ziwaendee majirani wa Kristo, majirani wa pagani, majirani Mayahudi, majirani Mabudha, wapate pilau ya Waislamu walioipika siku ya Idi. Unaonaje tutakapoisherehekea Idi kwa kitendo hiki ambacho ni cha kuwaenzi ujirani? Waislamu waisherehekee Idi kwa kuwaunga mkono watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, kwenye mazingira hatarishi. Waisherehekee Idi kwa kuwaunga mkono. Waisherehekee Idi Waislamu kwa kwenda kwenye majumba ya mayatima na kusherehekea na wao na kuwavisha nguo nzuri nzuri watoto mayatima. Waislamu waisherehekee Idi kwa kuwaunga mkono wajane ambao wako peke yao, hawana watu wa kuwalinda. Idi iwe ni chachu ya Waislamu kuwalinda wajane, kuwasaidia wajane. Idi hii iwe ni sababu ya Waislamu waisherehekee Waislamu kwa kutia furaha kwa jamii zote za Watanzania kama wao wanavyofurahia katika majumba yao. Itakuwa ni tofauti na maelekezo ya Uislamu kuisherehekea Idi kwenye kumbi za mziki, kuisherehekea Idi mabaa, kuisherehekea Idi kwa kuwasha moto mabarabarani, kwa kusherehekea Idi kwa kufanya aina yote ya fujo na uvunjifu wa amani na utulivu. Itakuwa ni tofauti na maelekezo ya kusherehekea Idi. Kwa hivyo Idi isherehekewe kwa kuenzi mambo hayo ambayo ndiyo mambo anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man asa Allaha yawmal Eid fakaannama asahu yawmal wa'id.